Bwana, moja kati ya habari ambazo leo nimeweza kukujuza hapa hapa katika chaneli yetu pendwa kabisa ya 2gether Online ni habari kuhusiana na mwanadada Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto, mwanadada fulani vya amazing, mrembo kutoka hapa pande ya Tanzania ambaye anafanya vizuri sana kwenye mziki wa Bongo Flava, stylish, mwanamitindo, at the same time bado ni video vixen. Kwa hiyo ni mwanadada ambaye ana sifa kemkem kutokana na sura yake nzuri, zinamfanya bwana aweze kufiti katika career tofauti tofauti. Leo anasherehekea siku yake pendwa kabisa ya kumbukumbu ya kuzaliwa, au sio? Tunasema ana birthday. Sasa moja kati ya vitu ambavyo leo bwana vimeweza kuzua sana gumzo kule kwenye mtandao wa kijamii kule kwenye Instagram namaanisha ni kuhusiana na kile kitu ambacho Diamond Platnumz Chibu Chibudenga, mpenzi wake wa zamani huyu ambaye ni ex wake, tunaweza tukamwita mzazi mwenzake kwa sababu tayari wameshapata mtoto katika mahusiano yao, au sio? Mtoto mwenyewe si mwingine bali ni Dylan. Kwa hiyo kuna ugomvi ambao ulikuwa unahusika au ulikuwa unahusisha hawa watu wawili kwamba waelewani, design kama Diamond Platnumz sasa hivi kachomoa kwamba mlipii kodi ya nyumba, vitu kama vile. Lakini wengine akaja akasema kwamba mbona wawili hawa bwana wanahusishwa kwamba wanatoka kimapenzi, kwamba Diamond Platnumz anaonekana yuko katika mahusiano mengine na Tanasha Donna, lakini bado anaibaiba fulani hivi, si unajua tena za kinyamwezi fulani hivi ambazo inasemekana kwamba anachukua bwana bado penzi lake kwa Hamisa Mobetto. Kwa hiyo maneno alikuwepo mengi sana, watu hawa walikaa kimya, hawakuweza kusema chochote, lakini leo siku yake pendwa kabisa mwanadada Hamisa Mobetto, Hamisa Mobetto alipokuwa akisherehekea siku yake kumbukumbu ya kuzaliwa, namaanisha birthday yake, jamaa fulani hivi aitwaye Chibu Chibudenga Diamond Platnumz naye amejitokeza kuonesha kwamba wako bega kwa bega na huyu mpenzi wake wa zamani au huyu mzazi mwenzake, au sio? Ametumia tunasema kwamba media ya Wasafi TV haiwezi kafanya kitu chochote pasipo ruksa kutoka kwa Diamond Platnumz, au sio? Sasa moja kitu ambacho media, tuanze kwanza na media ya Wasafi TV ambapo iliweza kumfanyia mwanadada Hamisa Mobetto, iliweza kutumia ukurasa wake wa Instagram kumuwishi bwana mwanadada huyo kwa kumwandikia maneno fulani hivi amazing sana, maneno fulani matamu, maneno fulani hivi ambayo yanamuishi au sio, au yanamtakia heri ya kuzaliwa mwanadada Hamisa Mobetto na kumtakia miaka mingi mingi tu za huko mbeleni, kumtakia kwamba aweze kuishi kwingi, afanye mambo yake ende fresh mwaka huu 2019 uishe mwake, unaona eh? Hata mwaka 2020 basi auanze fresh pia, aifikie siku yake ipendwa katika mwaka huu wa 2020 pia aweze kusherehekea. Kwa hiyo kuna maneno mengi tu ambayo wameweza kuandika pale kama ishara ya kumuishi mwanadada huyu maisha marefu, au sio? Watu bwana wakaja na magumzo. Si unajua tena Watanzania wanasema tuwape picha wa kuchambulie, yaani hauna haja hata kuandika maneno mengi sana, yaani wenyewe tu ukiwapa kitu fulani tu basi kinatosha kabisa kumaanisha kwamba nini ambacho alikuwa anakimaanisha mtu fulani, au sio? Kwa hiyo kupitia Wasafi TV Hamisa Mobetto wameweza kumuishi katika kurasa zao za Instagram. Sasa watu wakasema kwamba unajua hii Wasafi TV ipo chini ya uangalizi wa Diamond Platnumz. Diamond Platnumz ndo CEO wa hii Wasafi TV na Wasafi Media kwa ujumla. Kwa hiyo hawawezi wakafanya kitu chochote, especially kama tunavyojua kwamba Diamond Platnumz kwa sasa hivi ana mahusiano mengine, au sio? Hamisa Mobetto naye alikuwa ni mpenzi wake Diamond Platnumz. Kwa hiyo watakapoona kwamba yani Diamond Platnumz itakapokuja kumtokea issue kama hii kwamba Wasafi TV imeweza kufanya hicho kitu pasipo kumshirikisha, basi kwa namna moja au nyingine inaweza ikaleta athari kwenye mahusiano yake mapya yeye pamoja na mpenzi wake Tanasha Donna. Kwa hiyo watu wakasema kwamba hapana bwana, Wasafi TV haiwezi ikachukua jukumu mkononi kuweza kumposti ex wa Diamond Platnumz au tunasema kwamba mzazi mwenzake Diamond Platnumz, kwa sababu tayari wana mtoto, kwamba waweze tu kumposti tena kwa kutumia media ambayo ipo chini ya uangalizi wa Diamond Platnumz, yani waweze kujichukulia maamuzi mkononi kumposti Hamisa Mobetto ni kitu ambacho hakiwezekani, au sio? Wachambuzi wa mambo wakaja akasema kwamba hapana bwana, hapa kuna kitu nyuma pazia ambacho Watanzania hatukijui. Kwa hiyo wakaendana huku na kule, wakasakanya huku na kule, wambea wakafekenyua, wakaja wakapata bwana taarifa kwamba Diamond Platnumz ndo yuko nyuma ya kale kamchezo, kwamba ameruhusu ametoa ruksa kwa media yake ya Wasafi TV iweze kumuishi happy birthday katika kurasa zao za Instagram, kitu ambacho watu wengi sana wamebaki wakijiuliza kwamba da, hapa sasa mbona kuna nini tena nyuma ya pazia, mbona kama tuelewelewe hivi, kwa sababu Diamond Platnumz yuko katika mahusiano mengine, au sio?
Tunamjua kwamba Diamond Platnumz kwa sasa hivi yupo na Tanasha Donna. Kwa hiyo itakapotokea tena issue kama hii kwamba ametoa ruksa kwenye media za Wasafi ziweze kumposti tena publicly kabisa katika kurasa zao za Instagram Hamisa Mobetto, design vipi kuhusiana na mwanadada Tanasha Donna. Kwa hiyo hapo watu waka design kama wakataka kuconfirm kwamba maybe yale maneno ambayo alikuwa anasema kwenye mitandao kwamba Diamond Platnumz bado anatoka na Hamisa Mobetto yanaweza akawa na ukweli ndani yake, kwa sababu mambo kama haya kwamba umetoa ruksa kabisa kwenye media yako iweze kumposti ex wako bila kitu chochote kile, inakuwa ni kitu ambacho hakiwezekani, au sio? Na kama tulivyokuwa tunajua kwamba Diamond Platnumz alimzingua Hamisa Mobetto wa kumpa kodi ya nyumba kipindi kila maomba kodi ya nyumba na vitu kama vile. Kwa hiyo tulikuwa tunadhani kwamba bado wako katika kutoelewana, na Hamisa Mobetto akasema yeye bado yuko single. Unaona kwamba ameweza kukaa single bila mwanaume yoyote, bila kuwa na mpenzi yoyote kuanzia mwezi wa kwanza 2019 mpaka sasa hivi Disemba mwezi wa 12 mwaka huu 2019, manake tunaenda kumaliza kabisa mwaka, au sio? Kwa akasema kabisa kwamba yeye amekaa single mwaka mzima. Kwa hiyo sasa yale maneno ambayo alikuwa anasemekana kwamba Diamond Platnumz bado anatoka na Hamisa Mobetto, yani yakawa kama imefichwa fichwa hivi, au sio? Baada ya Diamond Platnumz kukaa kimya, at the same time Hamisa Mobetto kuja na kusanua kwamba bwana, mimi nimekuwa single mwaka mzima. Kwa hiyo watu wakasema kama alikuwa single manake hata Diamond Platnumz hayupo naye kwenye mapenzi, au sio? Kwa hiyo sasa mambo ni mengi, lakini leo Diamond Platnumz mpenzi wake huyo wa zamani au mzazi mwenzake alikuwa anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Yeye mwenyewe hajamposti katika kurasa yake ya Instagram au katika Insta story yake. Haijalishi kwamba ni mama watoto wake, haijalishi kwamba ni nini, haijalishi wanaheshimiana vipi, haijalishi walishakuwa wapenzi, yeye bwana hajaweza kufanya kitu chochote kile kupitia ukurasa wake wa Instagram, Twitter au popote pale Insta story, yani hajamweka, au sio? Labda huko kwenye status ya WhatsApp maybe ndo amemweka huko, lakini huku pote kwenye mitandao ya kijamii hapana bwana, Diamond Platnumz hajashiriki kwenye lolote lile, lakini ameweza kutoa ruksa kwenye media yake ya Wasafi TV iweze kumposti Hamisa Mobetto katika kurasa zao za Instagram. Bwana, hebu shusha comment yako, unahisi kwamba nini ambacho kiko nyuma pazia? Je, Diamond Platnumz bado anatoka na Hamisa Mobetto au ni nini ambacho kinaendelea baina ya hawa watu wawili? Shusha comment yako hapo chini na mimi nitapita nao, lakini kwa wewe ambaye hujasubscribe katika channel yetu pendwa kabisa 2GETHER Online, basi ukifanya kusubscribe itakuwa imesound mzuka. Mimi changu ni hicho, unaweza ukatoa comment yako hapo chini na mimi nikapita nao. Nasema tu chao, tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Hala.
Hail the heaven-born Prince of Peace, hail the Sun of Righteousness, light and life to all he brings, risen with healing in his wings. Mild he lays his glory by, born that man no more may die, born to raise the sons of earth, born to give them second birth. Hark the herald angels sing, glory to the newborn King.